Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla Diamond Platnumz. Yeah. Support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Moja ya jambo ambalo limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa Baba Levo Bilevo Bar ni ile kauli ambayo Baba Levo amezungumza kwamba siku ikitokea mwanamuziki Diamond Platnumz amefariki, yani amekufa, basi Baba Levo atalia kweli kweli, mwamba atamwaga machozi kweli kweli, mpaka Zuchu atamshangaa kwa nini Baba Levo analia kiasi hiki. Baba Levo anasema kwamba hii ni kwa sababu ya namna mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote alivyobadilisha maisha yake. Baba Levo wa sasa unayemuona hapo kwenye picha hapo sio yule ambaye ulikuwa unamfahamu miaka kadhaa iliyopita. Nadhani wengi mnaona namna Baba Levo alivyo haso. Mwamba aliingia mpaka kwenye siasa akawa diwani, mambo ya kwenda jela hivi na hivi. Kiukweli Baba Levo alipitia changamoto nyingi kweli kweli, lakini kwa upendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye muda mwingi anawashika mkono watu ambao wamefeli kusogea mbele. Diamond amekuwa akisaidia hata vijana wenye vipaji. Diamond amekuwa akisaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Sometime Diamond anagawa bajaji, Diamond muda mwingine anagawa nyama, michele na mambo mengine mengi ambayo Diamond anayafanya kwa jamii. Sasa hii sio mara ya kwanza Baba Levo kuzungumza kuhusu Diamond. Siku ya kwanza Baba Levo alizungumza kwamba anatamani yeye awe wa kwanza kufariki halafu Diamond abaki. Ngoja nikuwekee hiyo clip mtazamaji uweze kusikia. Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba anatamani yeye atangulie kufa halafu Diamond abaki.
Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla Diamond Platnumz. Yeah.
Nadhani unafahamu kabisa Diamond hata akikosea, Baba Levo anasema kwamba Diamond hajakosea. Nadhani ni kitu ambacho wengi bado wanamuona Baba Levo kama ni mshamba, lakini kwa mtu ambaye ana akili zake timamu hawezi kumuona Baba Levo mshamba. Narudia, kuna baadhi ya watu ambao wanamuona Baba Levo kama hana akili, lakini mtu mwenye akili timamu anamuona Baba Levo ana akili kweli kweli, anakumbuka watu ambao wamemfuta vumbi. Tumeona vijana wengi wamefutwa vumbi na baadhi ya watu, lakini mwisho wa siku wanasahau watu gani ambao walibadilisha maisha yao. Nadhani unafahamu hata wewe hapo ulipo mtazamaji, kuna watu ambao walikushika mkono. Narudia, hata wewe mtazamaji, kuna watu ambao walikushika mkono na ndio maana upo hapo ulipo. Umesaidiwa. Hakuna mtu ambaye hajawahi kusaidiwa kwenye maisha ili atimize ndoto zake, na ndio maana Baba Levo anasema kwamba nikikumbuka nilikotoka, nikikumbuka mangapi ambayo Diamond amenifanyia, amenitendea, amenisaidia, basi siku akifa nitalia kweli kweli. Ni watu wachache ambao wana uwezo wa kuzungumza maneno kama haya ambayo Baba Levo ameyazungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba siku akidondoka mwamba basi jamaa atalia kweli kweli kuliko Zuchu. Lakini Zuchu mwenyewe ndiye ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nikaona pale kuna comment moja ya jamaa anaitwa Jackson. Jamaa moja anaitwa Jackson alicomment pale anasema kwamba bwana Baba Levo ni muongo. Kwa sababu Zuchu ndiye anayejua kila kitu, yeye ndio yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Itakuwaje Baba Levo umwage machozi kumzidi Zuchu ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini baada ya Baba Levo kuzungumza hayo maneno, mpaka sasa kuna ukimya. Zuchu hajasema chochote kuhusu hayo maneno ambayo Baba Levo ameyazungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani haya ni mapenzi, haya ni mahaba mazito kwelikweli ambayo Baba Levo anayaonyesha kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mnaona kuna siku moja Baba Levo alizungumza kwamba wazazi wake ni Diamond pamoja na Zuchu. Narudia, Baba Levo alishawahi kusema kwamba wazazi wake ni Diamond pamoja na Zuchu, yaani kwamba Diamond ni baba wa Baba Levo, halafu Zuchu ni mama. Baba Levo anapendaga kusema kwamba hawa ndio wazazi wangu. Nadhani anamaanisha namna anavyosaidiwa, anavyojaliwa jamani. Lakini pia Baba Levo anasema kwamba kulingana na ubalozi, sasa hivi Baba Levo ni balozi wa makampuni mengi kwelikweli. Hii yote ni kupitia mgongo wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani Baba Levo angekuwa huko Kigoma, hata ubalozi asingepata kwa sababu angekuwa hana umaarufu, angekuwa hajulikani, angekuwa si yuko kwenye hali gani. Lakini baada ya Baba Levo kuwa karibu na Diamond Platnumz, makampuni sasa hivi, narudia, makampuni mengi yanamwamini Baba Levo ni kwa sababu yupo karibu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mnafahamu, ukiwa karibu na waridi lazima unukie. Kwa hiyo Baba Levo yupo jikoni, na ndio maana makampuni ni mengi yanamfuata na yamemwamini kwa sababu yuko chini ya mzee wa Komasava, yuko chini ya Simba la Masimba Dangote, au sio? Lakini Diamond hajawahi kusema chochote wala kujibu chochote kuhusu haya maneno ambayo muda mwingi Baba Levo amekuwa akizungumza kuhusu Diamond Platnumz kwamba siku Simba la Masimba kidondoka nitamwaga machozi, nitalia kweli kweli kwa sababu nimesaidiwa sana. Jamani, yeyote ambaye alishawahi kusaidiwa, yeyote ambaye alishawahi kushikwa mkono, ni vyema ajifunze mambo kwa mwanamuziki, ajifunze mambo kwa Baba Levo. Baba Levo muda mwingi anazungumza vitu vya msingi kweli kweli, vitu ambavyo watu wengi wanapaswa kujifunza. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Siku moja Baba Levo alizungumza kwamba angelikuwa mwanamke angemzalia Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ilizua utata kweli kweli kwamba Baba Levo anavuka mipaka. Mwamba alizungumza hiyo kauli na wengi walimuona kama Mwamba hayuko sawa, lakini alizungumza ukweli wa moyo wake. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho Bilevo Bar amekizungumza. Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka. Je, na wewe mtazamaji, siku ikitokea mtu ambaye alikushika mkono mpaka hapo ulipofika, na wewe je, utamwaga machozi? Maana tumeona kuna baadhi ya watu ambao wamesaidiwa, lakini wakisikia bwana yule mtu ambaye alikusaidia amefariki, yani hata ushtuki, wanakula bata na watoto wakali, wanabengi, wameshasahau kila kitu. Lakini hiyo ugeukaga laana. Siku zote ni lazima umshukuru mtu ambaye alikusaidia ukiwa katika hali ya chini.